Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Naam, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, kwa baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tunakuja kufundishana tena miongoni mwa masomo yangu adhim, masomo mujarabu sana na masomo yasiyokuwa na shaka ndani yake. Endapo ukafanyia kazi basi majibu utayaona. Niwaambie ndugu zangu, na washukuru sana kwa wale ambao washajiunga katika magrupu yangu ya WhatsApp ili waweze kujifundisha elimu mbalimbali wakati mbalimbali insha Allah Taala. Basi na wewe kama bado hujajiunga, basi tuma hapo neno niunge ili uweze kujiunga. Kwa kweli mambo ni mengi, mambo ni makubwa, siri ni nyingi na siri na zipo kibao insha Allah. Lakini bi iznillah taala niwaambie na niwakumbushe kama wale ambao mara ya kwanza kukutana na Nadua Online TV, usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kufuatilia vitabu vyangu kwa Dar es Salaam pale, fika Masjidi Mtoro kwa wanapouza vitabu vya dini, utasema naomba vitabu vya Mwalimu Libuka, haswa haswa pale kwa Mlangi inshallah. Ukifika pale unasema nataka ni duka la Mlangi au la Ustaz Suleimani, inshallah utaweza kwenda kupata pale vitabu mbalimbali. Na leo tutafundisha jinsi gani ya kufanya nyumba yako wanga, wachawi, wezi waione kama vile kaburi, waliogope kama mtu anavyoogopa kaburi. Kwa hiyo ukifanya hii dua wachawi, wanga, washirikina katika nyumba yako wataliogopa kana kwamba wanavyoogopa kaburi. Umeona kazi hiyo? Kwa hiyo niwasihi kwa wale mbale ambao huja subscribe, hivi vitu huwa vinatumwa mara kwa mara na vingi. Subscribe, tangazia wenzio waangalie Nadua Online TV ili na wao waweze kujifahamia elimu mbalimbali zitusaidie. Watu wengi sasa hivi wanalalamika hawalali majumbani kwao, mapaka yanaliana ovyo, mabundi, mapanya, mameshida mbalimbali, watu wanaamka wamechanjwa, watu wanaamka na mambo hivi, wanaamka vile. Lakini unakuta hapo kama watu wenye vilinge sijui wana nini, hakuna kazi inayoendelea, hazidi kupungua. Unakuta watu wanakojolewa mikojo mandani nini. Kwa hiyo ni shida juu ya shida. Sasa mimi leo Mwalimu Libuka naletea dua hii adhimu sana. Dua hii ni kali sana na dua hii ina uwezo mzito sana kwa kudhibiti au viumbe ambao maarufu kama vigagula. Amini usiamini, ukiitumia hivi utakuja kunishukuru sana. Ukihitaji kukinga mji wako, ukihitaji kudhibiti mji wako, ukihitaji kudhibiti duka, biashara yako, ukihitaji kudhibiti nyumba yako, ukihitaji kudhibiti labda eneo lako lolote la kazi, inshallah tumia hii njia. Amini usiamini, wanga watakuchukia mji mzima. Na kama yupo katika eneo lako basi mwanga, basi huyo vilago atavibeba ama mizigo yake atabeba, aanze kuama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadha du'ahu ajib. Hii ni dua ya ajabu ajabu kuliko ambao unavyosikia. Na vile vile hii dua ina faida kubwa sana. Wasirul adhim. Ina siri kubwa mno mno. Dua yenyewe nitakuja kukuelekeza hapo. Cha kwanza kabisa, maandalizi yako, pata chumvi ya mawe. Kama unachukua chumvi ya mawe safi, chukua mchanga wa eneo lako, zunguka ile eneo lako, labda nani duka au nyumba ya mji wako, chukua pembe pembe katikati, yani kwa kuzunguka mote sehemu, chukua hata 7 insha Allah taala, kidogo kidogo. Kisha kwenye chungu utaenda kununua chungu kipya, utakiandika kwa makapeni, makapeni mekundu, utaandika pale, utaandika aya ambayo niliyemaliza kuisoma katika nilivyokuwa nasoma kisomo changu kabla nani, ilikuwa inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan Faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hii ni aya yake ya 9 inayopatikana katika surati Yasini. Kwa wale ambao wana Google basi waandike 36 vinukta kama vile vya saa, waandike 9, itakuja hiyo aya inaitwa waja'alna min baina aydihim sadda wa min khalfihim sadda. Hii aya peke yake ina miujiza mikubwa. Hii aya peke yake ina miujiza mingi sana insha Allah taala. Basi wewe ukiitumia kwa ajili ya kinga hii, kwa ajili ya kifungo hichi, wachawi watakuogopa, wachawi watakimbia, na unawadhibiti kweli na wanaogopa kama wanapewa kaburi. Sasa utaandika hii kwa herufi moja moja, herufi moja moja mara tatu. Kisha utaandaa moto mkali pale. Muda wa kufanya ni muda wa wakati wa shari, muda wa kufanya wakati jambo la shari. Kisha utasoma barahati, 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 kalil kalil mara 45. Lakini kila ukifika 10 weka nia, sema ewe Mwenyezi Mungu, kuanzia sasa hivi mji wangu marufuku kuingia wachawi wala kutoka wachawi. Akiingia hapa ujue ndiyo kaburi lake. Akiingia hapa ujue ni kaburi, ndio liwe kaburi lake. Kwa hiyo hiyo ndiyo nia yake. Kwa mchawi wowote akifika katika ile eneo lako lazima atasarenda na atakunjua. Kama akilazimisha kuingia, kaanguka, mnaenda kumzika. Hakuna maelezo mengine. Hii mwanake ukifanya ikinga, wachawi, wanga, washirikina wataogopa katika mji wako, kana kwamba mtu anaogopa kaburi kuliingia yeye mwenyewe, afu watu na nini. Na ukifanya kinga kama ni kilinge, na watu wateja watakuja, kwa sababu waganga ndio wanga ndio wanatangaza wachawi. Kwa hiyo utafanya hii dua yako mara 45, kila ukifika 10 utanuiza, na ukimaliza mwisho kule utanuiza. Alafu kisha hapo utasema maneno haya: Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama salaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Utarudia maneno hayo mara 7 insha Allah taala utamaliza dua yako. So ukishamaliza, manake zile chumvi ndio una chumvi na ile mchanga ndio unakuwa kama ubani wako wa kuweka mule, ndio unadhibiti. Ukishamaliza hapo unaenda kuchimba katikati katika eneo lako. Lakini kwa wale ambao kwenye nyumba zao hawana uwezo wa kuchimba katikati, basi wataifukia mbele ya nyumba yao kwa kupata mlango wake wa nyumba ule katikati. Utafika hapo utachimba shimo ambalo linaweza linakaribia hata kama kwenye magoti hivi. Kisha utashika ile kichungu chako, utasema kwa sasa hivi nawapindua wanga, nawapindua wachawi, nawapindua wezi. Yeyote atakayeingia katika mji wangu basi iwe ndio kun fayakuni yake, au iwe mwisho wake. Nataka hapo waogope wanga kama mtu anavyoogopa kuingia kwenye kaburi, aliyakuwa wapo juu watu wataweza kumfukia. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na usikose kitabu changu cha Miujiza ya Suratul Qadir ambayo kitakusaidia kujifahamisha elimu mbalimbali, kitakuelekeza mambo mbalimbali na kitakufundisha jinsi ya kutibu, jinsi ya kuomba madua, na kitakueleza hadithi mbalimbali za Mtume. Hicho kitabu huwa mimi nasemaga kitakusaidia katika mambo yako ya dunia na akhera. Ndani yake kuna dua ambayo ukimsomea marehemu biiznillah taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Mtume kasema hiyo dua hata yaadhibiwa marehemu katika umri maisha yake yote ya kaburi kwa uwezo wake. Ndani ya hicho kitabu kipo hiyo dua na vitu vingine. Lakini vile vile usikose hivi vitabu kama nilivyozungumza pale kwa mtoro insha Allah taala. Lakini la leo nitatoa siri moja. Wachawi wengi huwa wanapenda sana kutoa rushwa kwa watu ambao wakiwaona wanafanya vitu vizito kama hivi na nani. Kwa wakikufuata ukakubali rushwa hata kama milioni 10, ujue ni uganga wako umeisha. Kwa sababu gani? Wanga wanapokutolea wewe rushwa, asubuhi wanatangaza, sema mganga fulani sio mganga bwana, ukienda pale anatoa rushwa. Siku unachotakiwa ujue, mchawi ndio anayetoa rushwa. Kwa sababu unaweza kana wewe umepewa rushwa usiku au uko peke yako, alafu unashangaa baada ya siku tatu mji mzima unajulikana bwana fulani, bwana fulani ni mlaji wa rushwa za wanga. Kwa hiyo unachofanya wale wanakutega makusudi wachukue ile rushwa yako, alafu wao wanakutangaza sasa fulani mshenzi anachukua rushwa, ukaenda pale hata mtu akikusaidia usadiki. Wale pale wakishalitangaza lile mtaani, watu wanakaa chini, wewe unarudi kwenye maisha yako magumu, unachokifanya hakieleweki, na laana za Mwenyezi Mungu zitakuingia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametengeneza sisi ili tuweze kuwasaidia watu. Sawa sawa, sio tufanye vitu vibaya insha Allah taala. Lakini ndugu zangu, tusisahau kufanya Matangazo mbalimbali, na unajua humu kuna watu ambao ni ma director, kuna watu ni ma editor, kuna watu wana vitu tofauti tofauti ambao wanajua wanaweza wakafanya Nadua Online TV ikaendelea mbele. Kwa hiyo mimi napokea ushauri, kama una ushauri wote bana, tukifanya hichi tukifanya hichi, basi Nadua itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu tunasomeshana, tunatuelekezana, lakini unajua mimi na elimu fulani na wewe una elimu fulani, wala usiogope chochote, utaweza kuniambia bwana shekhe, bana kuna hichi kuna hichi, nipigie simu, nitumie message WhatsApp kwa namba ambazo unaziona, ili tuweze kuboresha zaidi na zaidi. Lengo tufike mbali zaidi, Nadua ifike karibu dunia nzima, watu wengi waelimike na waweze wapate manufaa kupitia Nadua Online TV insha Allah taala. Niombeni Mwenyezi Mungu awajalieni kila mnalofanya kupitia masomo yangu, basi iwe kumfakun. Tumia hii kinga ambayo nilikueleza, maajabu, miujiza na siri yake utakuja kuiona hapa. Hamna bukhuli yoyote, bukhuli yake ndio hiyo hiyo chumvi ya mawe, ndio hiyo hiyo mchanga wa ile eneo lako. Muda wa kufanya maana yake muda wa shari. Ukishindwa kujua muda gani wa shari, basi uifanye siku ya Jumanne asubuhi au Jumanne mchana au Jumamosi asubuhi ile asubuhi kabisa au mchana, au muda mwingine utaangalia wazoari au mirihi au atwaridi na kubali, au muda wa kufanya jambo lolote lile la shari biiznillah taala. Naam, usisahau kama bado hujajiunga basi jiunge kama vile nilivyozungumza, tuwatangazie ndugu zetu mbalimbali. Lakini cha mwisho niwaambie ndugu yangu, hii dua ukishaimaliza kukifunika kile chungu chako juu, kutakuja utafunika wewe, nenda kalale. Basi amini usiamini, hii ni ajabu, miujiza yake utakuja kuniambia. Kama una mtu ambaye kwako muone mwanga, basi ujue umemfukuza bila nauli. Asalamu alaykum warahmatullahi.